Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta amevunja ukimya wake baada ya kuondolewa kama kiongozi wa chama cha Jubilee na Sabina Chege na Kanini Kega. Rais huyo wa zamani amethibitisha kuwa chama chake cha Jubilee hakitambui mkutano na kumbukumbu za Kega na Sabina Chege. Amewashutumu wabunge wa Jubilee kwa kuchukua maagizo kutoka Ikulu, kuthibitisha wazi kwamba Ruto hayuko makini na mazungumzo ya pande mbili. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta ameweka wazi kuwa anasalia kuwa kiongozi wa chama cha de facto Jubilee kuanzia sasa kwenda mbele. Ni wazi kuwa hataiacha Jubilee mikononi mwa Kenya Kwanza kwa kuwa hilo litakwamisha demokrasia. Uhuru Kenyatta amewataka viongozi nchini Kenya Kwanza kuheshimu chama chake cha Jubilee na kumruhusu kuchukua nafasi ya kiongozi wa chama. Anashikilia kuwa ikiwa kweli rais ni mkweli na demokrasia ya vyama vingi, hafai kujaribu kumpindua kutoka kwa Jubilee. Inatarajiwa kwamba katika siku zijazo Uhuru Kenyatta na Raila Odinga watakuwa katika wakati mgumu kisiasa. Rais Ruto ameimarisha mamlaka na anaibuka kwa nguvu sana, jambo ambalo limemsukuma Azimio kwenye kona. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, uwanja wa comment section upo wazi kwa minajili ya kupokea mawazo na maoni yako.